إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, baada ya kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allahu azza wa jal anatupa amri sisi Waislamu, amri ambayo inatubebeshea kheri na fadhila na neema. Anatuamrisha juu ya jambo ambalo yeye na malaika wake wanalifanya. Anasema subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah na malaika wake wanamsalia an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini msalieni mtume sallallahu alayhi wasallam na mumuombee amani. Anasema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, makusudio ya aya hii ni kwamba Allah anawapa habari waja wake juu ya nafasi ya mja wake na mpenzi wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana nafasi kubwa katika almalaul a'la, kama ambavyo pia ana nafasi kubwa katika ulimwengu huu wa ardhi. Kwa hiyo kamtaka mtume huyu atukuke na apate fadhl na khairi na apate as-salah wassalam min al-alam al-uluwi was-sufuli, kutokea katika ulimwengu wa juu na ulimwengu wa chini pia. Malaika wanamsalia mtume huyu, na Allah akawataka watu wa ardhini nao wamsalie. Kwanza yeye mwenyewe jalla wa ala anamsifu mtume wake na anamtukuza mbele ya malaika, na malaika nao wanamuombea dua na kumtakia rahma mtume huyu alayhi salatu wassalam. Abul Aliya rahmatullahi alayhi anasema sala ya Allah juu ya mtume wake ni kule kumsifu na kumtukuza na kumtaja kwa wema mbele ya almalaul a'la, katika viumbe wa juu ambao ni malaika. Na ama sala ya malaika juu ya mtume huyu ni kumwombea dua na rahma, na hivyo hivyo sala ya wanadamu wanapomsalia mtume sallallahu alayhi wasallam huwa wanamuombea dua. Kwa hiyo neno ni hilo hilo sala, lakini likitoka kwa Allah haliwi kuomba dua, kwa sababu Allah mwenyewe ndiyo mmiliki wa rahma, amuombe nani tena? Kwa hiyo salatullahi ala rasulihi ni kumsifu mbinguni na kumrehemu na kumpatia kheri, na sala ya malaika na wanadamu ni kumwombea dua mtume sallallahu alayhi wasallam. Abdurrahman ibn Auf anasema, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa sajid fa atala sujud, nilimwendea mtume sallallahu alayhi wasallam nikamkuta katika hali ya sujud, akarefusha sana sijida yake. Akasema alayhi salatu wasalam, katika kumfahamisha Abdurrahman ibn Auf sababu ya kurefusha sijida yake hiyo, akasema atani Jibril faqal, Jibril amenijia akasema, man salla alayka sallaitu alayhi wa man sallama alayka sallamtu alayhi. Jibril amenieleza kwamba Allahu jalla wa ala anasema, yule atakayekusalia wewe ya Rasulullah, na mimi nitamrehemu mja huyo, na atakayekutakia amani akakuombea amani, na mimi namuombea amani. Fasajadtu lillahi shukra, nikasujudu kwa ajili ya Allah kumshukuru Allah azza wa jalla. Haikuwa sijida ndani ya sala, bali ilikuwa ni sajdatu shukr, sijida ya kushukuru. Ameshukuria mawili alayhi salatu wasalam, kwamba kwanza kheri iliyomjia yeye ya kuombewa dua na kuwekwa fadhila maalumu za yeye kuombewa dua na kusaliwa, na pili kile atachokipata huyo mtu katika ummati wake ambaye amemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye anatakiwa kheri na rahma kutoka kwa Allah jalla wa ala. Yaqub ibn Zaid ibn Talha at-Taymi anasema kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amesema, atani atin min rabbi, amenijia mjaji kutoka kwa Mola wangu. Faqal, huyo aliyenijia ambaye ni malak, kaja kuleta ujumbe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayemjia Mtume akampasha habari, kawaida huwa ni malaika. Amenijia huyo akasema, ma min abdin yusalli alayka salah illa sallallahu alayhi biha ashra, Hakuna mja yeyote yule ambaye atakayekusalia wewe ya Rasulullah mara moja isipokuwa Allah atamrehemu mja huyo mara 10. Aliposikia fadhila hiyo, mmoja katika masahaba ilibidi asimame akasema, ya Rasulullah, aj'alu nisfa du'ai lak, ya Rasulullah, ule muda ambao nimeuweka kwa ajili ya dhikri na dua ni ufanye wote kwa ajili ya kukusalia, ni ufanye nusu yake kwa ajili ya kukusalia wewe. Akamwambia, inshita, ukipenda fanya hivyo na ukizidisha ni kheri. Akasema, ala aj'alu thuluthai du'ai, nisifanye thuluthi mbili za muda wangu wa kuomba dua iwe kwa ajili yako. Kama nimeutenga muda maalumu kwa ajili ya dua, kwa mfano nusu saa, nisifanye dakika 20, thuluthi mbili za muda huo wa dua kwa ajili ya kukusalia wewe, ikiwa kheri ndiyo hii ambayo Allah ameiweka kwa ajili ya atakayekusalia. Mtume akamwambia, ukipenda fanya hivyo na ukizidisha ni kheri. Yule bwana akasema, ala aj'alu du'ai kullahu lak, ya Rasulullah, kwa nini nisifanye muda wangu wote wa dua niliyoutenga kwa ajili ya dua iwe ni kukusalia wewe tu? Akasema, idhan yakfika Allahu hamma dunya wa hamma al-akhirah, basi kwa maana hiyo Allah atakutosheleza wewe juu ya zile huzuni zako za dunia na za akhira, yale yanayokushughulisha moyoni juu ya dunia yako na akhira yako Allah atayasimamia. Angalia mpenzi huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapata thamani kiasi gani mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini mtume huyo huyo anatuambia msivuke mipaka juu ya kaburi langu, musikariri kariri katika kuja ujaji ambao utaonyesha kupitiliza mipaka katika kuizuru kaburi ya mtume. Musifanye idi mkafanya mahrajan, mkafanya mambo ambayo hayapendezi yalifanywa na waliopita juu ya makaburi ya mitume wao, yakawasababishia kuwafikisha katika shirki na alghulu, kuvuka mipaka. Mtume anasema, la taj'alu qabri ida, msilifanye kaburi langu kuwa ni Eid. Wasallu alayya wasallimu haithuma kuntum, na nisalieni na niombeni amani popote mlipo. Fasayablughuni salamukum wa salatukum, hizo salam zenu na sala zenu zitanifikia. Na Abdullah ibn Mas'ud anasimulia kwamba mtume amesema, inna lillahi malaikatan sayyahin yuballighuni min ummati salam, hakika katika huu ulimwengu pana malaika wa Allah ambao wanatembea tembea, hao wananifikishia kutoka kwa ummati wangu salam. Na Al-Hasan naye anaeleza kwamba mtume alayhi salatu wassalam amesema, bihasbi mri'in fil bukhl an udhkara indahu fala yusalli alayhi, ishatosha mtu kuwa ameingia ndani ya ubakhili pale ninapotajwa mimi kisha sinisalie. Na mtume pia amesema katika hadithi ya Muhammad ibn Ali, man dhukirtu indahu falam yusalli alayya khati'a tariq aljanna, yule ambaye nitatajwa mbele yake kisha asinisalie ameshaikosa njia ya janna. Ni kosa kubwa kuacha kumsalia mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anatajwa, na ni katika nafasi kubwa ya kuneemeka mja pale anapomsalia mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu baada ya adhan atakayemsalia mtume akamwombea alwasila na almaqam almahmud, Allahu azza wa jalla amempa fadhila mja huyu kiasi ambacho mtume anasema atakayeniombea alwasila naye ameshathubutukiwa na uombezi wangu siku ya kiyama. Katika vikao tunavyokaa, ndugu Waislamu, ikiwa vikao hivi havijarutubishwa kwa dhikrullah au as-salatu ala rasul, basi vikao hivyo vitakuwa vimepoteza kheri mbele ya Allah azza wa jalla. Kufika watu wa kumaliza kikao chao hali ya kuwa hawakumtaja Allah au hawakumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira anasema mtume alayhi salatu wasalam amesema, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah wa lam yusallu ala nabiyihim sallallahu alayhi wasallam illa kana majlisuhum alayhim tiratan yawm alqiyama. Hawajakaa watu kikao chochote ambacho ndani yake hawakumdhukuru Allah wala hawakumsalia nabii wao, ila kikao hicho kitakuwa ni majuto kwao siku ya kiyama na ni jukumu. Inshaa afa anhum wa inshaa akhadhahum, akipenda Allah atawasamehe waja hao na akipenda atawaadhibu kwa kuacha kushughulishwa katika kikao chao na dhikrullah au as-salatu ala rasul. Kumsalia mtume kuna namna mbalimbali, lakini katika hadithi ya Abu Mas'ud al-Ansari mtume ametufundisha katika aina bora za kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Abu Mas'ud, alitujia mtume na sisi tulikuwa tumekaa katika majlis ya Saad ibn Ubada. Bishr ibn Saad akasema, amarana Allah an nusalli alayka ya Rasulullah, fa kaifa nusalli alayka? Allah ametuamrisha tukusalie ya Rasulullah, akikusudia aya al-Ahzab.
Imeamrisha Waislamu wamsalie Mtume. Kwa hiyo anauliza, vipi tukusalie ya Rasulullah? Riwaya nyingine tumejua kukutakia salamu, lakini vipi kukutakia sala? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunyamaza, maana alinyamaza kwa kitambo. Wanasema waliokuwepo katika kikao kile mpaka tulitamani yule bwana lau angekuwa hakumuuliza. Waliona kama wamempa haraj na taklif Mtume kwa suala lile. Kumbe Mtume alayhi salatu wasalam anataka aje awape jawabu nzuri na mafunzo mema yatamfaa kila Muislamu. Mtume baada ya muda akasema, qulu, semeni, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Kisha akawaambia, wassalamu kama ulimtum, na ama kuntakia salam ni kama mlivyofundishwa mnavyojua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aina hii ya sala inayoitwa as-salatu al-ibrahimiyya, sala ambayo tunamtakia Mtume kheri na rahma na kumtakia fadhl mbele ya Mola wake na kusifiwa mbinguni kama yale aliyoyapata Ibrahim na familia yake. Tunapomsalia aina hiyo ya sala huwa tumefanya aina bora, ingawaje na hizi nazo zimekuja kwa matamshi tofauti, lakini tukipata ile sahihi kwa ukamilifu wa matamshi kama tunavyofanya katika tashahud, basi huwa ni namna bora zaidi na ya kheri, na mja hupata fadhl mbele ya Allah jalla wa ala. Ndugu zangu Waislamu, mtume huyu kaletwa awe rahma na kheri kwetu, basi mpaka tukimsalia kheri haibaki kwake tu, bali inaturejea sisi kwa idadi kubwa zaidi. Atakayemsalia mara moja, yeye hupata sala kutoka kwa Allah mja huyo mara 10. Angalia ulimi wa mja kiumbe dhaif huyu kamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anaombewa na Allah au anatakiwa kheri na Allah, yani Allah azza wa jalla anamtakia kheri mja huyu na anamsifu mbinguni na anammiminia rahma zake. Isitoshe mja akafanya mara moja, lakini Allah azza wa jalla kamfanyia yeye mara 10. Fa ma a'zama al-fadl wa ma ajzala al-mathuba, ni fadhila kubwa iliyoje na ni malipo ya hali ya juu yaliyoje ambayo anayapata mja huyu kwa kumsalia mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, ati'u Allah wa rasulahu tuflihu. Enyi waja wa Allah, tumtiini Allah azza wa jalla na tumtii mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam ili tufanikiwe. Na katika mambo ambayo ndani yake anatakiwa utiifu ni hii amri kutoka kwa Mola wetu Jalla wa Ala, ambayo ametuamrisha juu ya jambo ambalo yeye na malaika wake wanalifanya, nayo ni amri ya kututaka sisi kumsalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Likija suala la Muislamu, kumsalia mtume ni kheri katika mida na hali tofauti ambazo ndani yake imeshuruishwa au imetakiwa, lakini ni zipi hali au namna ambazo bora zaidi, au katika mazingira gani ambayo salatu ala rasuli inachukua nafasi kubwa zaidi? Maulama wanasema kubwa yao na iliyochukua nafasi kubwa zaidi ni kumsalia mtume ndani ya atashahud, mwishoni mwa atahiyatu, na hiyo imechukua kheri na fadl na neema kutoka kwa Allah azza wa jalla juu ya mja kupewa nafasi hiyo ya kumsalia mtume alayhi salatu wasalam mwishoni mwa tashahudi yake. Sehemu ya pili ni katika salatul janaza, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Umama ibn Sahl, anamsimulia Sa'id ibn al-Musayyab, anamwambia ni katika sunna ndani ya sala ya janaza mtu kusoma suratul Fatiha, halafu akamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamkhalisishia maiti dua. Kumkhalisishia maana yake kuifanya dua khalis min ajli hadha almayit mpaka inakamilika salatu ala aljanaza. Angalia, kumwombea dua maiti kumetakiwa tahmid thumma salatu ala rasul, kama ilivyokuwa ada ya dua. Dua ili ikubalike pawe na tahmid wa thanaa ala Allah, kumhimidi Allah na kumsifu, lakini pia na kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sala ya janaza imekuja katika utaratibu huo. Kwanza, baada ya mtu kuingia katika takbira anasoma sura al-Fatiha ambayo ni tahmidi lillah wa thanau alayhi, kisha takbira ya pili kimaliza anamsalia mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha hatimaye ifuate dua ambayo dua hii itakuwa ina nafasi kubwa ya kujibiwa mbele ya Allah azza wa jalla. Sehemu ya tatu ambayo imependelewa sana watu wamsalie mtume sallallahu alaihi wasallam ni pale anapotajwa, mpaka baadhi ulama Wakaona kwamba ni lazima kila anapotajwa mtume asalimiwe, akiwemo At-Tahawi rahmatullahi alayhi. Yeye anaona lazima tumsalie mtume anapotajwa, na wengine wakaona mustahab, ni jambo limependelewa sana hilo, kila anapotajwa asaliwe mtume alayhi salatu wassalam. Sehemu ya nne ni wakati wa kuingia msikitini na kutoka. Hapo pia imetakiwa shar'an watu wamsalie mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaingia msikitini anasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma iftah li abwaaba rahmatik. Na anayetoka anasema bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma inni as'aluka min fadlik wa'asimni minash shaitan. Ndugu zangu Waislamu, anaingia kwa namna hiyo na akatoka katika namna hiyo, anatarajia kupata kheri za rahamat ndani ya msikiti na fadl na neema anapotoka nje ya msikiti. Ndio tunaona mja amebarikiwa katika mauzo yake, katika biashara yake, amebarikiwa katika kheri zake ndani ya familia yake, kwa sababu katoka msikitini kwa tamko la jina la Allah azza wa jal, kwa kusema bismillah na hatimaye kumsalia mtume alayhi salatu wassalam. Sehemu ya tano anasema baada ya kusikia adhana. Mara tu baada mtu kusikia adhana anatakiwa amsalie mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuitikia adhana ile. Anasema alayhi salatu wassalam, mnapomsikia muadhini semeni kama anayoyasema, thumma sallu alayhi, kisha nisalieni, kwani atakayenisalia mimi mara moja Allah atamrehemu mja huyo na kumsifu mbinguni mara 10. Kisha niombeeni alwasila. Hiyo ni daraja maalumu katika janna, haimstahiki ila mja mmoja tu katika waja wa Allah, na mimi ndiye ninayetarajia kuipata daraja hiyo. Faman sa'ala li alwasilata halat lahu shafa'a, yule atakayeniombea alwasila huyo umethibiti kwake uombezi kwangu. Yani uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya kiyama, siku nzito ambayo waja wanahitaji watetewe, waombewe, waokoke na mabalaa ya siku hiyo. Ndani ya siku hiyo yule ambaye alimsalia Mtume atapata fadhila hii ya kuombewa na Mtume alayhi salatu wasalam. Sehemu ya sita ni pale mtu anapoomba dua mja akataka mambo yake ya dunia yake au akhira yake, asisahau kumsalia Mtume. Maana Mtume alimuona mtu mmoja anaomba dua hakumhimidi Allah wala hakumsalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ajila hadha, huyu amefanya haraka, huyu amefanya haraka kwenye dua yake. Na ukifanya haraka ukawa hukutimiza zile sababu za kujibiwa dua, unaenda kukosa ile kheri ya kujibiwa dua. Akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akasema anapoomba dua mmoja wenu aanze tamjidullah, aanze kumtukuza Allah, aanze katika tamjid wa thanaa ala Allah, kisha amsalie Mtume, thumma yad'u bima shaa, kisha aombe ayatakayo. Na ndio maana tashahudi ya mwisho tunaona mwanzo tunaanza kumtaja Allah kwa kumsifu, ile atahiyatu yenyewe ni kumsifu Allah azza wa jalla, kisha inakuja kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwishowe mja anaomba dua katika sehemu muhimu, sehemu ambayo ina nafasi kubwa ya kujibiwa dua kabla ya kutoa salamu. Mja pale anapoomba dua, dua yake inajibiwa. Na sehemu ya saba, ndugu zangu, ni katika wakati wa yaumul jumua, siku ya Ijumaa. Siku hii ni siku ambayo inatakiwa sana tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema inna min afdali ayamikum yawmal jumua, hakika katika siku zenu bora ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam wa fihi qubid, ndani ya siku hiyo Adam ameumbwa na ndani ya Ijumaa amefishwa. Wa fihi nafkha wa fihi saqa, na ndani ya Ijumaa ndio litapulizwa baragumu na ndiyo siku ambayo viumbe vitadondoka. Faakthiru alayya min as-salah, basi kithirisheni kunisalia. Fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, kwani sala yenu inaletwa kwangu. Wakasema ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad arimt, inakuwaje sala yetu inaletwa kwako wakati utakuwa ushachakaa katika kaburi lako? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha harrama ala al-ard an ta'kula ajsad al-anbiya, Allah ameiharamisha ardhi kula miili ya mitume. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya Ijumaa, hali kadhalika katika khutbatul Jumua na katika khutbatul Eidain wal istisqa, khutba inayohusiana na ile sala ya kuomba mvua, mote humo inatakiwa waja wachukue fursa hiyo ya kumsalia mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma arda 'ani as-sahabati ajma'in اللهم إننا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، وأنت القريب المجيب، وأنت ربنا وإلهنا وخالقنا، فلا مجيب للدعاء غيرك. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة. اللهم إننا نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك. اللهم ارزقنا طاعتك وطاعة رسولك. اللهم اشفنا من الأمراض والأسقام. اللهم يا من ترانا وتسمعنا وتعلم ما في صدورنا، يا من لا يخفى عليك شيء من أمرنا، اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم احفظنا من الأوبئة والأمراض والأسقام. اللهم ارزقنا طول العمر المقرون بحسن العمل. اللهم وفقنا لما فيه حبك ورضاك. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك أن تهدينا إلى سواء السبيل. اللهم إننا نسألك أن ترحمنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.